Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mimi naitwa DavidJOE. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. And today I wanna speak of, wait, subiri. I wanna speak of self awareness. Self awareness ni moja kati ya life skills ambazo unafikiri kama ulibahatika kwenda shule kidogo, hasa katika somo la uraia au civics ulizisoma, eh? Kutoka form 1, form 2, form 3 ulikuwa unafundishwa kuhusiana na self awareness. Sio tu shuleni, lakini pia hata nyumbani wazazi huwa wanapata muda wa kutufundisha kuhusiana na self awareness. Kama mtoto wa kiume uweze kujitambua majukumu yako ni yapi, kama mtoto wa kike uweze kujitambua majukumu yako ni yapi. Lakini self awareness pia ipo, na ndio maana tulianza kujifunza tangu tukiwa wadogo na mpaka sasa inatumika kwenye maisha yetu. Most of the people ambao they are succeed in life ni wale tu ambao wanaiapply hii life skills, yani wanaitumia na inawasaidia kupursue kwenye mambo yao mengi. Lakini kwa wale ambao hawaitumii life skills hii, nafikiri ndo wale ambao bado wanahangaika na kulalamika kuwa pengine hawapendwi, hamna fursa, hawapati haki zao za msingi. It's only because they don't have these life skills, yani hawajielewi, naweza nikasema hivyo, lakini au niseme hawajitambui, sijui lipi ni sahihi. Lakini moja kati ya mambo muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo kama kijana, sio kijana tu, mtu wa umri yoyote, lakini mostly kijana, kwa sababu wewe ndo bado upo kwenye harakati za kupambana, ni self awareness. Self awareness, ujitambue wewe ni nani, unapaswa kufanya nini, majukumu yako ni yapi. Ukijua vitu hivyo na vitu vingine vinavyohusiana na self awareness, bro, sister, utapursue, utafanikiwa, utafika ulipokuwa ukipatamani kupafika. Lakini kama hauna self awareness, wasubiri ukizeeka utatuomba lift na tutakupa lift. Hatutakuwa raia na hilo usitulalamikie kwamba kwa nini hatukusaidia wewe kufika hapo juu. Tayari tumeshakwambia na unajua kabisa maarifa yana nguvu, maarifa yanatumika kila siku. So pokea maarifa. Kama unaona unatamani kuwa na self awareness lakini huna, mshirikishe Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Tunafundishwa kuanza na Mungu na kumaliza na Mungu. Mimi naitwa DavidJOE. Subscribe kwenye YouTube channel yangu ili wa kwanza kupata kila video ambayo nitaiweka kwa ajili yako. Lifetime. Ciao.